Ina vituo viwili vinavyotoa huduma ya upimaji wa virusi vya ukimwi. Kati ya vituo hivyo, kituo kimoja kinatoa huduma ya tiba na matunzo, yaani CTC, na kituo kimoja kinatoa huduma ya kuzuia maambukizi kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto kupitia huduma ya kliniki ya baba, mama na mtoto, yaani RCH. Kwa takwimu za kuanzia mwezi Novemba 2023 hadi mwezi Oktoba 2024, jumla ya wateja waliopima virusi vya ukimwi ni 3404. Kati yao wanaume ni 1150 na wanawake ni 2254. Kati ya hao waliopima, wateja 34 walikutwa na maambukizi, ambapo wanaume walikuwa ni 6 na wanawake 28, sawa na asilimia 0.99. Ukilinganisha na mwaka 2023 ambapo maambukizi yalikuwa ni asilimia 0.7.
Siku hii ya UKIMWI, Kizazi Hodari tumeshiriki kama mdau namba moja anayeangalia masuala yote ya ustawi ya watoto, masuala yote ya afya, masuala ya maendeleo ya jamii, kwa sababu pia tuna kipengele cha vikundi vya walezi vya kuweka na kukopa pamoja na vikundi vya vijana. Lengo kuu ni kuweza kuimarisha ustahimilivu bora wa afya pamoja na ulinzi.
Tunafanya upimaji, tunasema ni mobile VCT, kwa maana kwamba upimaji wa kuhamahama. Tunapima maeneo tofauti tofauti, kwenye masoko, kwenye wilaya nzima ya Babati DC, kote pale tunapoalikwa na maeneo mengine ambayo tunayatambua. Zaidi ni maeneo ambayo ni hatarishi, ambayo wilaya imeainisha kwamba haya ni maeneo ambayo hatarishi yana maambukizi kwa wingi. Lakini pia pamoja na upimaji, tukishapima sasa, hatuwezi kumwacha mtu kwa bahati mbaya ambaye amekutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Tunachokifanya, tukaanzisha zile mobile CTC, kwa maana ya kwamba tuna baadhi ambazo tunazisupport, tunawaunganisha wale watu wote kwenda katika maeneo ambayo hakuna zile CTC. Kwa hiyo sisi tumeanzisha CTC za muda, kwa maana ya kwamba kila mwezi mara moja tunakwenda kufanya, na kwa sasa tunafanya katika pale Minjingu iko moja, lakini Kisangaji pia iko moja, pamoja na Dareda Kati.
Kwa hiyo kupitia Mama Samia Legal Aid Campaign wameanzisha dawati la msaada wa kisheria katika kila halmashauri nchini Tanzania ili kuweza kutoa msaada wa kisheria katika masuala mbalimbali ya kijamii kama vile masuala ya ndoa, masuala ya migogoro ya ardhi, lakini pia masuala ya mirathi na ukatili wa kijinsia. Tuko hapa leo mgeni rasmi kutoa huduma hizi kwa sababu katika masuala ambayo yanahitaji msaada wa kisheria ni masuala ya ukatili wa kijinsia. Na ukatili wa kijinsia tunaona kwa namna gani unachangia kwa kiwango kikubwa katika kueneza au kusambaa kwa ugonjwa wa ukimwi duniani. Kwa maana ya kwamba kuna watu ambao hawana nia njema kwa wenzi wao. Kwa mfano, kuna mtu ambaye anaweza akajitambua hali yake ya afya kwamba yeye ni HIV.
Damu salama. Jamani, mahitaji ya damu salama ni makubwa. Kwa hiyo watu pia tunawapa nafasi ya kuchangia damu kwa hiari ili tuweze kuwasaidia wale ambao wanapata ajali na kwa mama zetu ambao wanaweza kuwa na mahitaji wakati wa kujifungua, ili na muda wote tu na damu ya kutosha.
Hakuna dawa ya kuweza kutibu ukimwi wala chanjo mpaka sasa hivi. Ni wazi kuwa ugonjwa huu unafahamika na watu wengi, ikiwa ni pamoja na jinsi unavyoambukizwa. Ugonjwa wa ukimwi umeendelea kuwa tatizo katika jamii yetu na una athari kubwa kijamii, kiuchumi na kimaendeleo kwa ujumla. Ndugu wananchi, shirika la kimataifa la UNAIDS liweka malengo yafuatayo kwa nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara ikiwemo Tanzania kwamba ifikapo mwaka wa 2025 asilimia 95 ya watu wanaoishi na maambukizi ya VVU wajue hali zao. Pili, Asilimia 95 ya watu waliojua hali zao wawe kwenye tiba na mafunzo. Tatu, asilimia 95 ya watu wanaotumia dawa wawe na kiwango cha chini cha virusi vya ukimwi. Ndugu wananchi, katika kufikia malengo haya ya 95 kwa takwimu za kuanzia Novemba mwaka wa 2023 hadi mwezi Oktoba mwaka wa 2024, jumla ya wateja waliopima VVU ni 35,199. Kati yao wanaume ni 11,764 na wanawake ni 23,435. Kati ya hao waliopima, wateja 490 walikuwa na maambukizi, ambapo wanaume walikuwa ni 169 na wanawake 321, sawa na asilimia 1.39 ukilinganisha na mwaka wa 2023 ambapo maambukizi yalikuwa asilimia 1.4.